Karibu sana, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana mpendwa mtazamaji, habari ya wakati huu. Leo nitafundisha nguvu ya asali. Asali ina nguvu za Mwenyezi Mungu, chumvi ina nguvu za Mwenyezi Mungu. Ninafundisha katika video nyingi mbalimbali matumizi ya asali, matumizi ya chumvi, na nimeyafanyia utafiti kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ninafundisha kitu ambacho ninaweka nacho kwa 100%. Na mpendo wangu, tuko katika mwezi wa kwanza Januari mwaka 2025. Huwa kidogo unakuwa ni mwezi mzito mzito kwa sababu watu wanakuwa wanalipa ada za watoto, wanakuwa watu wanaanza kupanga mipango upya, watu wanalipa kodi za nyumba. Mtu anakupigia anakuambia mbona nilikuwa nauza vizuri kabisa lakini huu mwezi naona mauzo yameshuka. Hiyo ni kwa sababu ya mwezi wa kwanza kidogo unakuwa na pilika pilika, watu wanakuwa wanasafiri sana kurudi makazini, kurudi katika kazi zao. Kwa hiyo leo nitafundisha jinsi ya kutumia asali ili kusudi uweze kupata kitu unachokitaka kwa urahisi zaidi. Kitu unachotaka kwa urahisi. Yaani hata unapoenda kumuona mtu aweze kusaidia kwa urahisi zaidi. Unapoenda na wengine wanakuta anakopesha watu hawamlipi pesa, lakini ukichunguza wewe nyota yako ndio imefunga, nyota yako ni chafu. Hauna vitu vya kuattract. Unajua Mungu alivyoumba ulimwengu, alianza kwanza akaumba kila kitu, alafu binadamu akawa ndio wa mwisho. So, kwa watu wa Kristo, soma kitabu cha Mathayo. Soma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kabisa utaona Mungu aliumba dunia kila kitu, akatenganisha bahari, nchi kavu, samaki, si miti, kila kitu, alafu ndo akamuumba binadamu. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu vimeumbwa ili tuvitumie, vitusaidie, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo na katika channel hii mpendwa mtazamaji, hatubagui dini ya mtu. Uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, kila mtu hatubagui dini. Kikubwa fuata sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Sasa kwa wewe ambaye ni Mkristo, utasoma jinsi ya kutumia chumvi na asali. Chumvi ninapozungumzia chumvi ya mawe, utatakiwa na vitu vifuatavyo. Uwe na chumvi ya mawe, sea salt, utatakiwa na asali, utatakiwa uwe na glasi nyeupe kama hii, na glasi hii uijaze maji ya asili. Ni remedy ambayo utaitumia mwezi wa kwanza wote, wakati unatafuta kazi, unatafuta tenda, unaenda ofisini kuongea na wateja wako. Kwa hiyo utakuwa unafanya hii remedy usiku kabla ya kulala na asubuhi kabla ya kwenda kazini. Unaona? Kwenda kazini, katika biashara na kadhalika. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni Mkristo, leo nitakufundisha jinsi Mungu alivyoongea kutumia asali. Aliongea kupitia mtumishi wake, alikuwa anampenda sana huyu mwana wa Daudi, alikuwa anaitwa Suleimani. Utasoma kitabu cha Methali, Methali sura ya 16. Hii ni Biblia Takatifu, mpendwa mtazamaji. Methali sura ya 16 mstari wa 24. Maneno yapendezayo ni kinga, kama sega la asali ni tamu nafsini na afya mifupani. Unaona Mwenyezi Mungu, Biblia Takatifu inasema maneno matamu, maneno yapendezayo ni unaweza ukafanya maneno yako yakawa matamu na ya kupendeza kwa kutumia asali, kama sega la asali. Kwa hiyo pia utatumia chumvi. Kwa haya maandiko lazima uyasome usiku kabla ya kulala na asubuhi kabla ya kwenda unakwenda, na tutafanya kitendo cha imani ambacho nitakuelekeza hapa. Lakini pia utakuja kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, itatupwa nje na kukanyagwa na watu. Hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa watu wa Kristo wanamwamini Yesu Kristo. Unaona, amezungumzia kwamba ili uwe chumvi. Kumbuka chumvi ni kitu ambacho kinakuwezesha kula chakula. Kwenye kila chakula kuna chumvi, kwenye bahari kuna chumvi, kuna wanyama wanaoishi bila chumvi lazima wafe. Sasa Mungu anasema hapa kupitia mwanae Yesu Kristo kwamba wewe ni chumvi. Maana ni kwamba amehusisha chumvi, chumvi ya dunia. Utaenda duniani kote ukiwa kama chumvi. Kwa lazima utumie chumvi kama maandiko yanavyosema. Sitaki kuingia sana ndani kama watu waliosoma sana watu wa Biblia, lakini najaribu kutumia kwa Mungu mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe anaitambua chumvi.
Kwamba ili ikoree, yani ukitumia chumvi ni lazima utakuwa kiburudisho cha dunia. Sasa tunakuja kwenye kitendo cha imani. Tutakuwa na maji ya asili, jaza kwenye glasi kama hii. Maji ya asili, mpendwa mtazamaji, aidha ni maji ya mvua au ya kisima. Sizungumzii maji ya bombani. Maji ya bombani yanakuwa yameshatibiwa kwa madawa, kwa hiyo yanakuwa hayafanyi vizuri remedy. Tafuta maji ya kisima, chukua hata lita 5, tafuta maji ya mvua. Sasa hivi mvua zinanyesha mwezi wa kwanza huu 2025, mvua nyingi, kinga maji ya kutosha. Ukishajaza glasi kama hii, utachukua asali kijiko kimoja, asali honey kijiko kimoja cha chakula, weka ndani ya maji. Utachukua na chumvi, kwa sababu sasa glasi ni ndogo, ukiweka chumvi nyingi sana itakuwasha. Utachukua na chumvi punje kubwa kubwa, sea salt, chumvi ya mawe, punje kama 3 mpaka 7, usiweke nyingi sana ikakuwasha. Halafu utakoroga kwa kutumia kidole chako. Hata kama kitazama mpaka ndani, koroga mpaka kisha maji, asali na chumvi vinachanganyika. Unaona? Halafu wakati unakoroga utasema, Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya hii chumvi na hii asali, kama ulivyosema katika kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 24, Mwenyezi Mungu, maneno yangu napoenda kuyatamka yakawe matamu kama hii asali, nikapate kufahamika na kujulikana kama chumvi inavyoburudisha maisha. Kwa hiyo utasali, utamwambia Mwenyezi Mungu unapokwenda kuonana na mtu, ninakuomba Mwenyezi Mungu nikapate kupata kibali mbele ya tajiri huyu, nikapate kupata tenda, nikapate kupata kazi. Ninapoenda kujitangaza kwenye mitandao, watu wakubwa, viongozi wakubwa wakapate kunitafuta, watu wenye nyadhifa walizopewa na Mungu, viongozi wakubwa wote wamewekwa na Mungu. Mpendwa mtazamaji, kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu. Ukishamaliza kukoroga haya maji yenye asali na chumvi, utanawa usiku kabla ya kulala. Nawa uso wote, nawa viganja vyako, nawa na miguu. Bwana Yesu Kristo aliwatuma watu wale wanafunzi wake kwenda kuhubiri, aliwanawisha miguu. Miguu yako inakubeba wewe, kwa hiyo lazima uitakase miguu yako popote itakapoingia ukapata kupata baraka. Kwa hiyo utakachofanya, utanawa usiku kabla ya kulala, na usijifute na taulo, acha chumvi ikaukia hapo mwilini, na asubuhi kabla ya kutoka, hata kama umeshaoga, kisha haya maji utaaga mara mbili, ama unaweza kukoroga mengine mapya ukanawa asubuhi kabla ya kutoka na usiku kabla ya kulala. Utafanya hili zoezi mpaka mambo yako yatakapofunguka, na kuhakikisha kabisa utanipa ushuhuda. Tafadhali nawasihi sana wale ambao video zinawasaidia, nitumieni shuhuda WhatsApp, nitumieni shuhuda YouTube, ili kusudi na wengine ziweze kuwasaidia. Mimi sio mchoyo wa material, lakini ukitaka simu labda hujaelewa, nimefundisha hujaelewa, utalipia pesa ya ushauri. Ukitaka dawa utapokea dawa, zinakuwa na nguvu zaidi kuliko hizi remedy ninazofundisha. Dawa ukiwa Tanzania utapokea ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Na kuna watu wananiuliza, nikishapokea ndio nalipia? Mpendwa mtazamaji, huwa sidhulumu mtu, sijafunga comment, angalieni comment zangu, hakuna mtu hata amenilalamikia nimemdhulumu. Labda hata ikitokea basi labda nimekutumia ikapata ajali, huwa ninalipa mwenyewe. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kwa leo niishie hapa. Hiyo ndio nguvu ya kutumia chumvi, asali na maji ya asili. Inakupa kibali cha kuingia popote. Utatafutwa na watu wakubwa, utatafutwa na watu matajiri. Usijaribu kabisa unaenda kuonana na mtu mkubwa au tajiri. Kumbuka hao ni watu wamewekwa na Mungu. Mtu wote mkubwa mwenye cheo au tajiri au kiongozi fulani, usiende hivi hivi. Lazima ujifunze kwenda na kibali. Fanya kitendo cha imani kama nilivyokuelezea. Na wewe maji ya chumvi changanya na asali, tumia maji ya asili. Nenda muone huyo kiongozi. Hata kama atakupromise, lakini nakuhakikishia atatimiza. Lakini pia jifunze, usiwe unaomba msaada kwa mtu mmoja. Omba kwa watu wengi, ongea hata na watu 10. Jitangaze kwenye mitandao, tangaza kazi zako, lazima tu utapata, Mungu atakuinulia watu ambao watakusaidia. Lakini pia nikumbushe kwamba mpendwa mtazamaji, ninatibu magonjwa sugu yote na dozi zangu ni siku 7 mpaka 30, magonjwa sugu yote. Kama una tatizo la ugonjwa wowote, nakusihi sana, namba yangu kwenye profile, watu wa TikTok namba iko kwenye profile, watu wa YouTube namba iko kwenye profile. Mungu awabariki sana, msahau ku like, share na kusubscribe. Na kingine labda nimesahau nini? Ala, kwa leo niishie hapa mpendwa mtazamaji, karibu kwa kipindi kingine. Bye.